Sana ndani ya mkoa wa Shinyanga, hawa ni wanachama kutoka mwenyekiti wako wa mkoa ndugu Wamara Kashinje Mlolwa aweze kukaribisha. Karibu mwenyekiti.
Shinyanga oye! Shinyanga oye! Mwaka.
CCM oye! Shinyanga oye! Mamayo na baba muli mhola enkwaya meshizangu toshika nisokulu. Sasa ndugu mwenyekiti wa mkoa, ndugu wananchi wa Shinyanga, wanachama na wapenzi wa chama chetu, hapa kwa kweli nimeshindwa kuingia kwa sababu lazima niseme na nyinyi kidogo, au sio? Maana watu wamekuja wengi wanakupokea, alafu wewe unaingia tu hapo unapotea. Mambo ya namna hiyo hayawezekani. Kwa hiyo nachukua nafasi kwa niaba ya wenzangu tuliofuatana nao. Nimefuatana na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Nina ndugu yangu anaitwa Kasesera, yeye ni mjumbe kutoka viti 20, anatoka Mbeya na Mbeya sija anasema na Shinyanga, hiyo sina hakika sana.
Na Shinyanga
Yuko Mzirai, dada yangu kutoka Pemba,
nyuma
ambaye naye ni mjumbe wa kutoka wazazi. Yuko Mwaselela, yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kutoka Mbeya.
Mbeya,
Alafu yuko Usi. Usi ameenda wapi?
kijana.
Usi amepotea kidogo, tutamuona baadaye. Yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu kundi la vijana. Kwa hiyo hao ndio tumefuatana nao na tumefika Shinyanga. Sasa nataka kusema neno moja. Kwanza nawashukuru sana kwa mapokezi mazuri na bashasha. Asanteni sana ndugu zangu. Pili, safari yetu ina shabaha tu ya kuimarisha chama chetu na kuhakikisha ya kwamba wanachama wote wa chama hiki na wapenzi wanakuwa tayari kujiandaa kwa ajili ya yajayo yanafurahisha. Mnafahamu? Sisi chama chetu ni chama kikubwa, sio chama cha kawaida kawaida kama vyama vingine mnavyovijua. Sisi sio chama cha msimu wala sio chama cha uchaguzi. Uchaguzi ukiisha kinaendelea kusimamia mapinduzi ya maendeleo, na shabaha yetu kubwa kuliko zote ya kudumu ni kubadilisha maisha ya watu kutoka maisha ya leo kesho kuwa bora kuliko leo, na ya leo kuwa bora kuliko jana. Hiyo ndiyo shabaha yetu ya msingi, na tumepita kuambia, kuzungumza na wenzetu na kuwakumbusha tu wajibu ambao wanaujua kwamba chama chetu kiache kushughulika na mambo madogo madogo ya ugomvi wa mtu na mtu. Chama chetu kishughulike na mambo ya watu. Tumepokelewa hapo na vijana wa bodaboda wale wana matatizo yao. Chama chetu lazima kizungumze matatizo ya hao. Kuna akina mama wanafanya biashara, lazima chama chetu kijue matatizo ya hao wakina mama. Kuna wakulima wanalima mashamba, chama chetu lazima kijiulize wakulima wale wana matatizo gani. Hiyo ndiyo kazi ya chama kikubwa kama chetu, kikubwa kuliko vyote katika Afrika. Na katika kueneza sera zetu sisi hatutukani mtu. Wale wa vyama vinavyotukana tumeviachia hiyo kazi, maana lazima tugawane kazi. Vile vya kutukana vitukane huko, sisi tunazungumza hoja za watu, tunazungumza maendeleo ya watu wetu. Hayo matatizo gani yapo, tuyaondoe vipi? Sisi ni chama do tunachotawala. Tuna mkuu wa mkoa hapa, ni mjumbe wetu kwenye kamati ya siasa, tuna wakuu wa wilaya. Tunaposema Watu fulani wana matatizo, tuna mtu wa kujibu, tuna mtu wa kusimamia. Hiyo ndio Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa kweli nawafurahi kwamba Washinyanga mmekaa vizuri, na mimi niko hapa leo mpaka tarehe 28 nitapita katika wilaya zetu hapa, tutazungumza na viongozi. Naona wengi wako hapa, nimewasalimia, lakini tutakaa chini, tutaelewana. Kwa hapo hayo machache, ninawashukuru sana. Sasa ruhusa tuendelee na mambo mengine, au sio?